Mpaka ukaona mtu mzima anatoka mbio wangu wangu barabarani huko naona anakuja kujisaidia kwa jirani, ujue mambo huko nyumbani hayako sawa.
Nilikwambia usiingie chooni mpaka mimi nikupe ruksa.
Tumegonga sana tukuombe ruksa, mke wangu kagonga sana mlango. Hatuja kuona.
Si akaingia kibishi, asimkute chooni.
Mie
Wewe ndio.
Wewe ulomuona huenda labda mume wangu na mawengi, umeliona jini mle jamani.
Hicho choo cha kilema, mguu lapa mkono lapa.
Tumekutana chooni wewe.
Mie naye tumekutana chooni.
Na huyo mzee ni kiboko, natamani hata nimuone. Yukoje kwanza kwa mfano?
Anatisha kile kukimwangalia kiwoga woga, mtoto anywe uji.
Yule mzee ni yeye Mkojani. Kakaa kaziba tundu la choo kaenea yeye.
Ugomvi ule akataza tundu la choo, anafanya nini? Atulia tuli, bwana anakuna nazi chooni.
Wewe bangi unavutia wapi kwenye mwili wewe? Sehemu gani unaweka kutolea moshi?
Mke wangu mimi mwili mmoja, hebu inyonye damu.
Ah, wewe mbona wewe unyonyi kama ya kwako?
Mimi ni Chief Ligombi.
Chifu gani? Sisi tumekaa kina kiuchifu.
Mikola yako ya kijingajinga ya kipumbavu hii nitakuzingua.
Aha. Chukua mkono.
Nitakuimua huu hapa huu.
Nani kakuruhusu?
Na matu oh, uvumilivu umenishinda, nimeshindwa kuvumilia, bora nionekane mujinga, ya nini kung'ang'ania? Kila kukicha majanga kwenye nyumba nilopanga, nimechoka vitimbwi na visanga, mchawi kwetu mchana na wanga, nimesanda. Ona chuma ulete, chuma ulete, ndani pesa usiweke, kama ukija kwa mapepe ni lazima uteseke. Oh, na matu oh, uvumilivu umenishinda. Oh, na matu oh, siwezi kuvumilia. Oh, na matu oh, uvumilivu umenishinda. Oh, na matu oh, siwezi kuvumilia. Tadhari tafadhali,
Wajanja mjini ndo sie,
nyumba bila dalali.
chokichwa kichumie.
Tadhari tafadhali.
Na tumempata ndugu yetu mwingine mpendwa kabisa Marasta, kama mnavyomuona chakalangu Ugwadu uchungu uchunguni. Tunataka kumuuliza nini ameenjoy katika series yetu pendwa inaitwa Nahama. Karibu.
Kwanza kabisa kama bwana host,
Kaka, niko kwenye project huku na hoji watu. Nimekuwa mwandishi wa habari.
Mbele humo.
Na hoji watu na kucheki baadaye.
yaani naendelea na kitu ambacho kinaendelea.
Okay, na tuko na Ugwadu uchungu uchunguni kama mnavyomuona. Unaweza ukatuma tuko na Ugwadu uchunguni kama mnavyomuona, unaweza ukatuambia ni kipi ambacho umekilove au umekipenda au ni kipi unaweza ukawaambia wana King Bale katika series yetu pendwa ya Nahama.
Kwanza kabisa wasikose kufuatilia. Mbeleni huko wataniona, ni kitu kizuri, kitu pendwa kutoka kwa director Asam, pia kutoka kwake producer King Bale. Yeah, kitu kizuri, kizuri. Wewe mwenyewe ukikiangalia tu unasema hiki kitu ni kizuri. Nahama ya.
Basi naomba utoe shout out kwa watu wako watano pale mbele ya kamera.
Shout out
Shout out kwa watu wako watano mbele ya kamera.
director, producer, cameraman, editor na wewe shabiki.
Ndio. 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 Vipi kuhusu sound man, unataka kumzungumzia?
Si wewe mwenyewe baba.
Kwa mpaka nikukumbushe.
Haina shida, wewe mwenyewe.
Okay, basi huu ni Ugwadu Ugwaduni jamani. Tunaendelea jamani, tupo leo hapa tunazidi kuwasambazia Ugwadu Ugwaduni. Tuko na Boss Tajiri. Sasa huyu ndo yule mpishi mkuu wa Bale Gang. Yeye ndo anapika madikodiko yote, masotojo, masukulubwinyo. Ene tumoji ameiona vipi katika series hii ya Nahama? Ajitambulishe na mumtambue wana Bale Gang.
Niseme tu kwanza tunashukuru watazamaji ambao wametuunga mkono, tunaona sapoti zao, tunaona komenti zao. Waendelee tu kama alivyosema bwana Bosi Mkojani, kama mtu ukitaka kutukana tukana, ukitaka kusema chochote relax, kusema chochote ili kazi iende.
Ndio.
Na nashukuru tumepokea maoni mengi na vitu vingi, na namshukuru pia Chief Director Aitha Muntinda Kwa sababu wamefanya kitu kikubwa ambacho kwa macho ya nyama wanakuona kidogo, lakini ni big issue, ni kitu kikubwa.
Ndio.
Lakini huko mbeleni pia na mimi nimeingia, natia nguvu zangu humo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nitakuwa director Esam na mimi naitwa director Fred Hansi.
Okay.
Kwa hiyo utashirikiana, utafanya jambo litakuwa kubwa zaidi. Yaani Nahama inaenda kuwa best East Africa series, au sio Afrika nzima kabisa.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo watu wakae tayari, jambo linashambuliwa, jambo linashambuliwa. Kwa hiyo bwana Bale TV hapo Simoke, yuko DOP Tesha nyuma kule bwana King Kipimo.
Jambo. Ndio.
Kuna kina watu wanaitwa kina Dionis Godwin.
Ndio.
Kwa hiyo timu imejaa watu.
Ndio.
Umeona bwana? Kwa hiyo kama vipi tukutane Bale TV pale. Like, comment, subscribe, mambo mengine haya.
Basi ndugu zanguni jamani, hii King Bale itatutoa roho wallahi, wallahi, wallahi. Nini hiki? Okay, ladies and gentlemen na kadhalika. Tuko na Brand B Brand, sura hii songeni kwako, kwa maana alishaanza kujionesha katika series yetu pendwa ya Nahama na yupo mpaka kijiti kitakapodondoshwa chini na director Othman Mtinda, na tumoji mawili matatu aweze kutuambia ni changamoto gani, ni faida gani amezipata katika series yetu bora Nahama. Usahau kulike, comment na kushare na kusubscribe. B Brand, karibu on the stage, on the mic.
Jamani, nawakaribisha tena na tena na tena kwenye series ya Nahama. Mwanzo tulibaruza kidogo tukatekenya, ila tunawaahidi kwamba hii awamu ya pili sasa mtawaletea vile vitu mvipendavyo. Nadhani huwa mnaona kule Mkojani Gang sasa vinahamia huko.
Allahumma. Mama, hiyo nini? Hiyo nini kwenye sahani? Hiyo nini kwa okay basi jamani, ndugu zangu nimeachwa baada ya kuona mayai.
Bye.